Maombi, maombi ama sala. Usisahau kusubscribe na kubonya alama nyekundu ili kupata notification mbalimbali, matukio tofauti. Asante. Maombi ni connection kati ya mwanadamu na Mungu, yaani nikimaanisha maombi ni muunganiko kati ya mwanadamu na Mungu katika mazungumzo. Musa alipanda katika mlima Sinai kwa ajili ya maombi na alikaa mlimani mpaka Mungu aliposemezana naye, ndipo aliposhuka mlimani na kuongea na wana wa Israeli. Hata Isa, Waislamu wanamuita hivyo, ama Yesu Kristo, muda mwingine alipanda katika milima ya Mizeituni, bustani, na kwenda kuomba kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu, na Mungu aliongea naye, ndipo alipojazwa nguvu na kuja kuombea watu na kupata uponyaji. Maombi yanaweza kukusaidia mambo yako yakaenda sawa, mipango yako ikafunguka, adui zako wasiweze kukuzuru ukiwa ndani ya maombi. Paulo na Sila walisifu wakaomba, milango ya gereza ikafunguka, hadi walinzi wakapigwa usingizi wa fofofo. Malaika akashuka akawachukua Paulo na Sila wakatoka gerezani. Hata ukimwangalia Petro alipokamatwa na kufungwa gerezani, kanisa likaomba kwa ajili ya Petro na Petro Mungu akamsikia, na malaika akashuka kwenda kutoa msaada kwa ajili ya Petro. Walipoamka asubuhi, wakakuta milango iko wazi, hadi walinzi wakafukuzwa kazi kwa sababu ya Petro. Maombi yana nguvu. Danieli alipigwa marufuku ya kutokumwabudu Mungu na pia kuomba, lakini Danieli alipanda gorofani na kufungua dirisha ambalo lilikuwa karibu na njia, akapaza maombi, hakuogopa. Na hayo maombi ndiyo yaliyomsaidia mpaka wakati alipotupwa katika tundu la simba ama kutupwa katika shimo lenye moto tanuru. Lakini Mungu akamwona Danieli, akashuka katikati yao na hawakuweza kuungua, moto haukuweza kuwateketeza mpaka yule mfalme akamwabudu Mungu wa Danieli. Maombi yana nguvu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni mara ngapi unatoka kazini, unakung'uta miguu, unalala fofofo, unaamka tena, unaenda kazini. Unajua ni nani anayekulinda? Unasafiri, unaelekea mikoani ama unaelekea nchi za nje. Hivi unajua ni nani anayekuepusha na ajali za magari? Ama unajua ni nani anayekuepusha na ajali za ndege? Ama unajua ni nani anayekuepusha na ajali za meli? Jiulize, ni mara ngapi umetembea kwa miguu? Ni nani anayekulinda using'atwe na nyoka? Yote hayo ni Mungu anakulinda aliye juu. Ya kupasa kumwomba sana, ya kupasa kumwomba sana, pia kumshukuru. Kuna maombi ya ulinzi, kuna maombi ya amani, kuna maombi ya kushukuru. Hayo yote yatupasa kutenda, kwa sababu sote ni kazi ya mikono yake, na tukifa tunaelekea kwake.
Maombi, maombi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Maombi hufungua riziki, maombi hufungua rehema, maombi hufungua vifungo vya shetani, maombi hufungua vifungo vya adui, maombi hufungua milango ya wachawi waliofunga ili usifanikiwe. Yatupasa kuomba maombi, maombi kwa ajili ya nchi na kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Itakusaidia sana sana sana. Hakuna aombaye mkate akapewa jiwe na baba. Hakuna aombaye samaki akapewa nyoka. Hakuna aombaye yai akapewa nge. Kila mtu anachoomba upewa sawasawa na alivyoomba. Hata usione ya kwamba maombi yako yanachelewa, jua wakati bado haujafika. Mungu atakujibu. Maombi, maombi, usichoke kuomba. Siku itafika, agano litatimia na yote uliyoyaomba yatatimia. Mungu akubariki sana. Msikilizaji, endelea kuwa nami katika hii channel. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Thank you for watching. Bless you.